Na bosi wa ehe.
Tunazungumza na nani?
Mimi naitwa Nasoro Mwinshehe Seleman.
Okay.
Ni katibu wa Chama cha Walimu Tanzania mkoa wa Dar es Salaam.
Sasa
Okay, vipi jamani, hamjambo huko CWT?
Hatujambo.
Mnaendeleaje?
Salama kabisa.
Mpo salama kabisa?
Kabisa.
Ah.
we ndugu Nasoro, wewe pia ni mwalimu?
Mimi ni mwalimu by profession.
Aha, aha.
Yes.
Na embu tufahamishe kabla hujawa na hiki cheo, wewe moja kwa moja ulipopata kazi yako ya ualimu ulijikuta umeshaingia kwenye chama cha walimu Tanzania?
Nilipoanza chama cha walimu, nilipoanza kupata ajira yangu ya kufundisha darasani, nilikuwa bado.
Kazi ya walimu. Ndio. Make jana bwana teacher aliyekuja pa teacher
Ah, ngani so.
alituambia kwamba moja ya kitu ambacho wao kinawatatiza,
Ndio.
Wanajikuta tu.
unajua ushaingizwa, ushakatwa, ushakatwa, imeshaenda hela, imeenda hiyo.
Sawa sawa.
Tulikuwa na mwalimu Agustino Jackson kutoka
Ehe.
Ndio.
mwalimu na yeye alikuwa ametokea
Ehe.
Yeah.
Temeke.
Umeona swala hilo.
Yeah.
Sasa kwa nini wewe ukujikuta umeingia kwenye chama? Au naona kidogo umri wako kwa kweli, labda miaka hiyo ilikuwa hauingizwi directly ama?
Unajua hivi vitu vinakwenda kwa kanuni na sheria ambazo zimetungwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo na hii imetungwa baada ya Tanzania kuingia mkataba na ILO. Kwa zile nchi zote ambazo yuko affiliate na ILO, baada ya kuingia katika maridhiano, yani katika masuala ya wafanyakazi, basi yale makubaliano ambayo yamepatikana kutokana na shirikisho hili la kimataifa ILO, ni kwamba lazima waende sasa wakaingize kwenye katiba zao.
Ndio. Ndio. Okay.
Sasa katika zile convention ambazo ILO imepitisha na Tanzania imeridhia, wao wakaja kupitia bunge wakatunga sheria ya ajira na mahusiano kazini. Kwa hiyo katika kanuni hizo na sheria hizo zinatoa ufafanuzi wazi. Ukianzia convention ya 87 ya ILO, kuna ile wanasema freedom of association.
Ndio.
Yaani una uhuru wa kujiunga na chama chochote cha wafanyakazi.
Uhuru sio ulazimishwaji.
Uhuru. Hulazimishwi.
Kwa hiyo mwalimu wa jana anayetuambia kwamba alijikuta tu ameingia
Sasa
ni uongo.
Ngoja tunaenda polepole,
Haya.
kwa sababu baada ya hapo, kwa sababu wewe una uhuru wa kujiunga na chama chochote,
unatuelewesha. Ndio.
Ndio.
uhuru una mipaka. Umeelewa? Sasa baada ya kupitia mambo mengi na kuchanganua mchakato na nini, ILO wakaona kwamba katika kujiunga huko hivi vyama vina kazi za kumtetea mfanyakazi kwa mwajiri, yale maslahi yake yote apate. Sasa kuna mwingine atataka kubenefit, kupata faida kwa migongo ya hawa wengine ambao ni wanachama. Sasa walichokifanya, wakaja na kitu ambacho wakaita agency shop, kwamba hatutaki ile free rider. Sasa wengine haingii lakini bado ana benefit. Kwa hiyo huyu anapigania apate maslahi yake vizuri na nini, na huyu naye anapata. Tukiongeza mishahara naye anapata. Sijui mpigania apate likizo naye anapata.
Na anapata.
Sasa wengine hataki ile tocha kwamba mimi nichangie. Tunaelewa? Kwa hiyo anataka awe free rider tu, yeye ana benefit bila
Bila kutoa jasho kama wengine.
kutoa jasho.
Aha.
Sasa wakaja na kitu ambacho kinaitwa agency shop. Alafu kwenye sheria yetu ya ajira na mahusiano kazini sasa, na wakaita kwamba agency fee.
Kwamba wewe si mwanachama,
Mm.
maana una uhuru, utajaza fomu kama sheria inavyosema, ambayo inaitwa TUF15.
Mhm. Mm.
Zamani ilikuwa TUF6.
Mm.
Baada ya marekebisho ya sheria 2017 ikawa TUF15.
Mm.
Unajaza, wewe unatambulika kwamba wewe ni mwanachama kamili.
Mm. Mhm.
Huyu ambaye hajajaza maana yake yupo.
Mm.
Sasa sheria nayo ikamwangalia, ikasema kama ni hivi, huyu ana benefit, basi aende akatoe, awe kama katika duka la wakala, yani atoe fee
Mm. Okay. Yeah.
kulingana na katiba ya chama hicho.
Kwa hiyo wanalazimika kuingia kwa ajili ya benefits wanazozipata, indirect and direct benefit.
Yes. Yes.
Tushikilie hapo hapo.
Ah.
Nadhani tukirudi tushapata mwanga imekuwaje mpaka wanajikuta wameingia.
Yes.
Walichotuambia jana ni cha kimenyoka, umekielewa bila shaka.
Ndio nimekupata.
Umeelewa eh? Haya, ni 2 kamili. Agnes Kibona yuko hapa kwa ajili ya kutusomea news updates.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
Yes, karibu tena Super Breakfast ya East Africa Radio. Tunatangaza live kutoka hapa Mikocheni mkoani Dar es Salaam sasa hivi saa 2 na dakika 9. Saa 2 na dakika 9 za asubuhi hizo. Kumbuka tuko hapa toka saa 11 alfajiri, tutakwenda mpaka majira ya saa 3 asubuhi.
Kweli?
Samson Charles hapa, Kisa Daniel, Exaudi Mtei, sote tuko humu ndani ya hili jengo lenye baridi kali sana ambalo linahitaji uje na makoti ya kutosha.
Ndio. Kwa kitu gani sasa? Afya zenu.
Baadaye ukianza kukohoa hapo sinitafute.
Msitishe watu, afya zenu. Bwana, nakukumbusha kwamba tuko kwenye
Bwana, tupo na interview.
The interview.
Hapa tupo na katibu wa chama cha walimu mkoa wa Dar es Salaam Nasoro Mwinshehe Suleiman, na kimsingi kuna mengi ambayo tunaendelea kuyasikia kutoka kwake. Jambo la kwanza, mara baada ya jana mwalimu kutuambia kwamba alijikuta ameingia kwenye chama cha walimu bila kutarajia, yani vup tayari wewe umeingia, umeona?
ametupa ufafanuzi.
Umeingia, hujui umeingiaje, hujui utatokaje, wewe ndio ushaingia.
Ametupa ufafanuzi na tumeelewa kwamba ni kweli wanajikuta wameingia, lakini ametupa ufafanuzi wa kueleweka kwa nini wanajikuta wengine, si ndio?
Wanaingia kwa sababu wamesema na wao ni wanufaika. Sasa kama hutaki kuwa mwanachama basi changie
Chama kinaandaa ajenda kwamba kuelekea Mei Mosi labda sisi tutaweka mkazo kwenye kima cha chini labda kwenye mishahara, au tutaweka mkazo kwenye marupurupu, au tutaweka mkazo kwenye tunaitaga nini zile za OP, eh? Inaitwa OC, operation cost, yes.
Osi.
Tutaweka hela kwenye hiyo hivyo. Kwa hela zikija kuongezwa zinaongezwa kwa walimu, hawasemi wala CWT ndio waongezee, wengine hamna.
wote.
Sasa kwa nini usemewe afu usilipie michango?
Japokuwa unajua CWT hapo wamenitafakarisha.
Kweli.
Unajua sasa na nini? Sasa na chama fulani cha siasa kisema hivi, sisi tukipigania katiba wananchi wote mnanufaika. Kwa mfano watumie nani sauti ya mbunge wa nani wa hili jimbo ambalo tupo wa zamani. Sisi tukipigania katiba kila mtu.
Sasa ndo kama ilivyo, yani kama ambavyo CCM wanatengeneza ilani, alafu wanatekeleza kwa ajili ya wananchi wote.
Sasa tukitoka hapo sasa ndo nakwambia hivi, kama ikitekelezeka. Kwa mfano nakuuliza swali. CCM wakipigana bei za mafuta na nauli zikashuka, afu waseme sitamnufaisha mwana CCM na sema na CCM.
Mfano halisi kabisa.
Alafu sasa wakisema hivi, sasa kila mtu inabidi awe,
So kwa mfano kama kila mtu anasema sasa tupigie kura.
umeelewa?
Ndio alichokifanya CWT. Kwa mfano CCM walitoa maelekezo kipindi kile cha makato ya benki kwa ajili ya wananchi wote.
Tozo Wananchi kwa hapo basi sasa inabidi kila mwananchi uwe CCM utake usitake.
Wangesema wote wawe CCM. Kwa sababu mnanufaika.
Sasa wewe tunanufaika wote.
Hamuoni kwa mantiki hii, hamuoni kama mnawanyima
Mna force king. Si ushacheza draft? Kwenye draft kuna kitu kinaitwa force king. Yaani kete ya nyuma unamfanya jamaa anakula anaingia king. Kumbe unambamiza, unazama wewe king. Hamuoni kama mmewalazimisha tu?
Unajua chama cha wafanyakazi ni tofauti na vyama vya siasa.
Okay.
Huwezi ukaendesha chama bila fund.
Sasa mapato.
Mapato.
Sasa unapata wapi? Ni kwa wanachama.
Kwa wanachama wa hiari.
Sawa, lakini wanachama hao kumbuka katika sheria hizo hizo kuna collective bargaining. Mnaingia kwenye vikao vya kisekta kujadili masuala ya mfanyakazi. Mnaingia pale. Sasa sisi hawa tukienda katika vikao vile hatubagui. Tunatetea wote, maslahi ya wote.
Lakini wengine hawakuwaomba.
Sasa kutokana na hii, kwa sababu ukisema kwamba kulazimisha, si kulazimisha, ndio maana hata wengine walipeleka mpaka mahakamani. Lakini mwanasheria mkuu wa serikali akatoa ufafanuzi.
Okay.
Unaona? Akatoa ufafanuzi vizuri tu. Na hata hivi karibuni hata bungeni kuna wabunge waliuliza, lakini wakatoa ufafanuzi. Sisi hatulazimishi. Umeelewa? Hatulazimishi. Na ndio maana wewe unaweza kujiunga na chama hiki, chama kile na chama kile. Sawa?
Hata kama ulazimishi, kwa hiyo mtu anaweza akajitoa.
Ipo. Sheria ipo.
Ya kujitoa.
Inaruhusu.
Ya kujitoa ipo.
Ni halali kwa waliojitoa sasa hivi chama cha walimu.
Ina utaratibu wake.
Ila ni halali kujitoa?
Ni halali.
Sasa kama ni halali kujitoa, kwa nini si halali mtu kwenye ulazima kuingia?
Sasa ni hivi. Ni hivi. Unajua kwa mfano kuna chama cha waandishi wa habari, kunatetea
Ndio tunacho.
Ndio tunavyo.
maslahi, si ndio? Vyama vya wafanyakazi, vya wanasheria,
Wandani.
Ndio.
wanani, kila mtu. Sasa wewe huwezi kukaa nje ya umbrella hizo katika kada ambayo uko. Umeelewa? Kwa maana ya kwamba wewe ukawa unavizia kwamba jamaa yule aumie, mimi ni faidi. Sio mnapata mantiki hiyo.
Kwa fakti, kwa mfano, kwa
Na ndio maana sisi hatulazimishi. Na ndio maana kama chama, na ukija kwenye ile sheria ambayo 72 sheria ya ajira na mahusiano kazini, inamtaka, si mimi nayemkata, inamtaka mwajiri amkate bila idhini yule mwajiri akate, alafu alete kwenye chama
Mwajiri.
Anamkata shilingi ngapi?
kutokana na katiba.
Kutokana na katiba inasema.
Na katiba inasema
Mwalimu jana alituambia 19,000 na.
Sasa
2% si tunakata 2%.
2%. Okay.
Ya mshahara.
Benefits, manufaa ya CW. Unaweza ukasema mpaka sasa hivi CWT imewanufaisha walimu kiuchumi. Maanake kuna hicho kilio hapo.
kuna na jana miongoni mwa vitu ambavyo vilitajwa kuna miradi mingi, mmojawapo ni jengo kubwa lile tunaliona limepangishwa pale Ilala Boma.
Yeah. Mwalimu House.
Jamani, tunapokwenda hivi vyama vya wafanyakazi ni non-profitable organization. Ni kutoa huduma.
Chama hakipati faida yoyote.
Hatupati faida. Hivi ukiona kwamba unatengeneza, kama amefuatilia hata vyombo vingine na kwenye bunge. Kwa hiyo mwingine akasema kile chombo, hiyo 2% unayosema wewe haitoshi kurun
Kwa chama kinajiendesha kwa hasara.
chama. Haitoshi kurun. Yaani mnajitahidi lakini haitoshelezi kwa sababu hapo kuna huduma nyingi.
Kinajiendesha kwa hasara.
Kinaendesha nini?
Sisi hatuendi ndio maana tunasema non-profitable organization. Si kazi yetu ni huduma.
Huduma.
Lakini unajua,
Yaani ni kama hospitali.
Lazima ujue hapo.
nisikilize.
Kama vile hospitali inatoa huduma.
Unajua
Sasa ndo labda sasa tuende hapa. Kuna kitu labda hatukielewi. Huduma gani mnazozitoa?
Sisi tunatoa huduma nyingi tu. Ukiangalia tumefanya kazi kubwa.
Ndio.
Umeona? Tulikuwa kwanza sisi wakati ule mnakumbuka watu ilikuwa ni kipindi hatarishi, watu wanapokelea fedha madirishani. Ukija pale unakaa dirishani unachukua hela yako, ukitoka pale saa nyingine umetapeliwa. Chama kikasimama kikaongea na serikali. Tukamwambia haiwezekani, si haki. Wapitishieni kwenye akaunti zao.
mwaka gani? Mwaka gani?
Ilikuwa miaka 93 bado ilikuwa tunakwenda.
Zamani.
Lakini sasa si nani mwalimu?
Ngoja sasa ndo tunakwenda sasa, ndo hizo benefit tunakwambia.
Ngoja tuendelee Sam. Endelea.
Naona zikapitia wapi? Mabenki kawa salama fedha zao.
Kwa hiyo ni huduma ambayo iliwagharimu chama.
Sisi tunapigania. Tunamtaka huyu mfanyakazi wetu afanye kazi katika hali akiwa ya usalama.
Safi kabisa. Mheshimiwa Katibu, sisi tunatamani kufahamu, mmezungumza kuhusu huduma. Tuna vitu viwili. Kuna makusanyo 2% ni fedha, sio huduma, ni fedha.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa tunataka kulink huduma mnazozitoa za kifedha ili tuone hizi hela ambazo wanazitoa zinaenda wapi.
Moja nikwambie, anapokatwa 2%, asilimia ambayo 10.5 inarudi kwake kazini pale pale ambaye anapokea yeye. Sisi tunataka kwamba aendeshe, yani matatizo yake yaanzie pale shuleni.
Kivipi?
Kwa mfano, wewe uko kwenye chama chako cha waandishi wa habari, si ndio?
Ndio.
Lakini wewe uko Dar es Salaam, mwingine uko Mwanza, mwingine wapi. Lakini katika asilimia unayokata wewe, tunakaa tunasema huyu hatuwezi kupata matatizo yake, atawasilisha matatizo yake wapi?
Ndio.
Kwanza ni pale pale kwenye kituo chake, kwa mfano hapa East African Radio. Ndio. Kwa hiyo tunarudisha asilimia 10.5.
Yaani mnarudisha hela
Tunapeleka hela na akaunti zipo shule yake, kutegemeana na idadi nyinyi mliokuwepo nyinyi ambao mmechangia wanachama.
pale kwenye shule yake. Hizo hela zinaenda kwa ambao walimu wanagawana.
Sisi hatuiti kugawana. Tunasema ni kikao chao, wataamua wenyewe wafanyie nini kwenye kikao chao cha kuendesha masuala yao.
Pale kwenye kikao. Kwa hiyo pia unaweza kukuta wanapata zaidi wanachochangia kwenye chama.
Ya, inategemeana kwa sababu wewe unachangia, si unakata 2%, wewe unaweza ukawa una mshahara pengine 200,000, huyu 500,000, lakini ni collective. Ukishakaa nyewe wenyewe ndio mna maamuzi ya zile fedha.
Kwa haraka haraka mnaweza ukawa una kumbukumbu ya kikao fulani mlichopeleka pesa sehemu fulani, walimu walipata kama shilingi ngapi ngapi hivi kwa taarifa ambazo mmezipata.
Kuna wengine kutegemeana na idadi ya wanachama.
Na sio kwa taarifa. The fact ni kwamba yeye pia alishawahi kuwa mwalimu. Uli kupata shilingi ngapi?
Ushakuwa Mr. Teacher, ulishakula ngapi hivi?
Yes. Mimi nilikuwa kwa mfano shule yetu ilikuwa ni kubwa, Morogoro Sekondari. Tulikuwa tunaletewa, unakuta mna kinachorudi kile, mnaweza mkakaa baada ya miezi mitatu mkaona kaja hata 700,000, 800,000.
Per person.
Inakuja mna wenyewe baada ya kikao pale mnaamua.
Na, ni sawa. Nazungumza sasa wewe kwa mfano individual.
Kwa mfano wewe unapata kwa mfano 200,000. 2% ni shilingi ngapi?
2% kama
Laki ngapi?
200,000.
Si 20,000.
2,000.
20,000 200,000.
2,000.
Ni 10% ni 20,000, ni 2,000.
2,000.
Ni 2,000.
2% ni 2,000.
Ni 2,000.
Kwa unapata 2,000.
Sasa yani tunakata kwa ndo mshahara wako.
Ndio.
Sasa ile 2,000 ile tunaigawanya. 10% ya ile 2,000 inarudi tunakuletea wewe kwako.
10% ya 2,000 ambayo ni shilingi 20.
Yeah.
Utajua mwenyewe.
Utajua hapo ukipiga mahesabu.
Wanasema utajua ujue.
Alafu chama kimeajiri, kwa mfano mimi nimeajiriwa. Sisi unaomba kazi, ukipata kazi unaambiwa uhame sasa, uombe likizo, si tunakwenda kwa likizo bila malipo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ukipata kazi unalipwa mshahara. Kwa hiyo katika hiyo hela ambayo wewe unakatwa 2% tunatoa mishahara.
Ambaye mnufaishi mwalimu moja kwa moja. Tuendelee?
Hiyo ni kwa ajili ya kazi, mambo ya kosti za waendeshaji, si ndio?
Na.
Alafu tuna hapo hapo ukishakata sasa unakuja kwenye michango ya vyama shirikishi. Umeelewa? Sasa tunakuja sisi sasa tunaangalia huduma tunazokupa. Huwa tunampa mwalimu huduma. Kwa mfano mwalimu anaweza kuja, kwa mfano yuko Mwanza. Kwa mfano ukikaa pale kwangu OC nayoipata, unakuta mwalimu kaja Muhimbili. Anakwambia mimi nimekuja na wiki hapa na hivi. Sasa kutokana na ile OC yangu, mimi natoa huduma yangu wa mwanachama. Kama anataka nauli, anataka nini? Au nasikia mwalimu kaja hapa, tunawapa.
Mnawapa?
Yes.
Sasa mbona kama
Vile vile chama kikaona kwamba tutamfanyaje huyu mwalimu? Tutafanyaje? Sisi hela ni ndogo. Sisi tuwekeze sasa kwenye benki. Unajua ile ni another entity, benki ya mwalimu. Chama nayo kimeweka pale angalau kiongeze mapato kutokana na nini? Asilimia hii ni ndogo. Umeelewa? Baada ya kupata pale kutokana na sheria mbalimbali, kila mtu hayupo. Je, mwalimu wangu atafaidika nini? Atakuwa na kitu gani cha kufikiria?
Ndio,
Tukasema tukamnunulia hisa 100.
Mnampa hisa.
Mr.
Sasa
Nasoro, nisaidie sasa jambo moja.
Yeah.
Unazungumzia manofu na matamu.
sasa lalamika nini?
Kama ni hivyo, Kwa nini walimu ambao ni wasomi, walimu wote ni wasomi,
Mm.
Ndio.
Mm.
wote wameenda chuo, hata awe na certificate, malalamiko yao ni nini?
Mm. Mm. Yeah.
Wanalalamika nini?
Alafu kwa wingi, ni kwa wingi.
Unajua kitu kimoja hakieleweki. Ni sawasawa na wewe mwandishi. Dada pale ana harusi yake, si ndio? Anataka umchangie.
Ndio.
Sawa? Lakini wewe katika mchango wako ukampa mchango, pengine ukampa 100,000 ili msaidie harusi yake kufanikisha. Lakini wewe unakwenda pale unapigia hiyo 100,000, unasema hapa lazima niwe bia 5, 7, 8. Sasa ukikuta bia moja unapiga kelele.
Kwa hiyo hawakipati kile wanachokitarajia.
Sasa wakifikiri kwamba sisi ni kama mifuko ya kijamii. Kwa mfano hapa tulifikiri tukawa tunatoa mabati kwa wastaafu. Mbali na zile hisa. Mwalimu akishastaafu tunampa mabati aende
Mabati. Na
Walimu wangapi wamepewa mabati hayo?
wengi. Kwa mfano kama safari hii nimepokea kwa mkoa wa Dar es Salaam tu wako 248.
mabati mangapi? Ya nyumba nzima.
Mabati hapana. Hatu uwezo una kwa asilimia mbili hata wewe ukikaa nayo hapa sasa hivi.
Mabati kama kadhaa.
Mabati 20.
Ni mabati haya haya.
Haya mabati
Unajua
Bado katibu, kuna kitu mimi naomba uniweke sawa hapa.
ya kawaida. Mm.
Jana wakati tunazungumza, miongoni mwa vitu ambavyo mwalimu tuliyekuwa
Mm.
aliraise concern.
naye Agustino alitoa mfano makato yako mengi sana ambayo walimu wanakatwa, yani mbali na chama.
Mm, mm, mm. Mm. Mm.
Akatoa mfano huduma ambazo wanazipata kwenye bima.
Mm.
Wanakatwa, sasa tunakatwa hela, lakini we are very happy.
Mm.
Yani hakuna mwalimu analalamika eti jamani naumia
Bima
Kweli?
sana kukatwa hela ya bima.
Kweli una uhakika huo?
ametuambia.
Namnukuu.
Yes, yeah.
Na nacho kinukuu pia ni idadi ya walimu ambao nimewasikia.
Mm.
Sijakutana na kama yupo atusaidie kupiga simu, nitaipokea
Mm.
Pokea, taja namba.
kupitia 06 53 23 13 52.
Mm. Mm.
Rudia tena. 0 0 6 53 23 13 52.
06 53 23 13 52. Kama yupo ambaye analalamika kuhusu
Kama ni mwalimu, tunaomba upige wewe mwalimu. Usitupigie nani wewe Mwalala Sepuka, usipige simu. Jitu lenye kitambi. No, tunataka mwalimu.
huyu hapa, yuko mtu mmoja. Yuko mmoja. Sasa sijui.
Sasa kama sio mwalimu, tutakupeleka kamati ya maadili.
Kwa sababu hapa nilichogundua mimi na Sam wote sio walimu. Kwa hatuelewi. Hello, habari za asubuhi?
Umeamkaje?
Mimi nimeamka salama. Kama utakuwa tayari kutaja majina yako.
Nashukuru Mungu, habari za kazi. Mi sio mwalimu kabisa, nijieleze maana naona
Tunahitaji mwalimu bana.
Sisi tulikuwa tunatamani kumsikia mwalimu ili tupate uhalisia wa hiki tunachokizungumza.
Tunataka teacher ndugu yangu.
sasa mwalimu, wakati sisi tuna ndugu zetu ni walimu na tunawaona wanapopata shida. Shida kubwa hata nyie mimi sikutaka kusema maneno mengi sana, isipokuwa ni kwamba mnachokosea kumhoji huyu bwana, nyie hamna maswali ya kumuuliza, alafu mnasahau kufanya calculation anapokuwa anafanya na anapochukua ile michango, kwa mfano 2%, let's say labda ni shilingi 1,000 au 2,000.
Ndiyo.
Swali la kwanza, Tanzania wao wameajiri walimu wangapi kwenye hicho chama? Moja, unajua kulipa kiasi gani kwa mwezi au kwa mwaka?
Absolutely.
Then utauliza mnawachangia mabati, wanaposema kwa mfano amesema mabati, walimu wangapi? Kapata na nafasi hata ya kumpigia mwalimu mmoja ambaye amepata mabati naye kama mlivyokuwa na mwalimu jana.
Asante. Tunashukuru sana kwa sababu ya muda kama ulivyouliza basi atajibu. Tunashukuru sasa kwa muongozo wako mwananchi.
Asante, nashukuru. Na jingine ni kwamba
Na jingine unalo?
kuna kazi kubwa sana ya kuwa upgrade walimu.
Okay.
Ukuta mwalimu anakwambia ndio mwaka wa 5 sija-upgrade na mwaka wa 3 na mwaka wa 6 sijapandishwa. Wao wanasimamiaje? Na kama wanafanya kazi, maana yake ni hapo wameshindwa ku-upgrade huyu mwalimu, wamefanya kazi gani na wamekosea nini?
Haya.
Nini wamekosea?
Asante sana. Haya, dhamira yetu ilikuwa sio kumpata mwananchi. Dhamira yetu ilikuwa kumpata mwalimu.
Mm.
Japokuwa ameongea point.
Japokuwa tumemsikiliza na ameongea point ya msingi, ameongea kuhusu calculation, sehemu ambayo na sisi tumepata ukakasi na yeye kapata ukakasi, na kwa sababu kapata ukakasi maana yake anaturudisha pia kuijadili vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Sijui atakuwa ni mwalimu huyu huyu mwingine.
Unajua Mm.
Hello?
Halo, habari?
Safi. Nazungumza na mwalimu?
Ndio.
Kama utakuwa tayari kusema ni nani, majina yako?
Kwamba majina yangu nisiyaseme.
Safi, nashukuru. Karibu kwa mchango.
Haya, safi hicho chama. Hicho chama bwana, hapana, kiko sawa kabisa, ni kandamizi sana kwa
Kwa nini?
Tunajua mwalimu wa shule gani?
Kwa nini ni kandamizi?
Yaani stahiki wanazozitoa na hivyo vitu wanavyokwambia utaona ni kuchekesha. Haiwezekani leo mtu afanye kazi miaka 50 unakuja kumpa mabati mawili. Hivi ni kweli?
Miaka 50, mabati mawili. Mabati yanatolewa ni mawili.
Mwingine anakwambia hiyo michango anaficha, hiyo michango inakatwa mingi, kwa sababu leo ukiangalia walimu ambao ni bei kubwa wanakatwa almost mpaka 40,000, 35,000, hela nyingi ambazo mtu kila mwezi anachangia. Alafu ukiangalia na ritani yao wanayoitoa sio kweli, hawatoi hizo ritani.
Okay.
Hivyo vitu vyenyewe vinatolewa kwa, alafu anakupa hiyo mifano sio ya benki ya walimu nini, hivyo vitu vyote vilishakufa na vitu vinavyokuwa implemented kwenye mawilaya kwa hicho chama cha walimu sio kweli, ni vitu ambavyo vipo kimaslahi. Huyo mwenyewe anaongea ana maslahi, lakini ukishamrudisha kwenye wakati wake ule wakati husika alipokuwa huko, yeye mwenyewe aliona hicho chama ni yaani ni msumari kwa watumishi walimu. Kwa hiyo asije kudanganya umma.
Nikushukuru sana. Aya, asante. Aya, sasa kudanganya huko ni kumtuhumu. Haya, asante, nikushukuru. Mawazo yake hii ya kudanganya naifuta, kwa sababu huwezi kusema mtu anadanganya kama na wewe hauna fact. Yamezungumzwa mambo matatu. Kwanza kuhusu mahesabu sahihi kuhusu makato, kwamba sio 19,000 walikuwa mfano kwamba kuna watu wanakatwa mpaka 40,000 na
Yeah.
kutokana na mishahara yao, lakini akatamani tupate idadi ya walimu.
Tanzania nzima.
Wako walimu wangapi?
Kwa Tanzania nzima.
Ndio, ili tupate starting point nzuri ya kinakusanywa nini, kinachotolewa nini. Afu utanisaidia kuandika, afu utakuwa unapita pole pole hapo kwenye hiyo. Lakini pia akatoa umezungumza concern ya mabati kwa wastaafu kwamba mtu baada ya utumishi wa miaka 50 anapewa, na mnukuu, mabati mawili. Sasa utatusaidia wewe mabati mnayotoa ni mangapi? Haya, anza hapo, mengine yatakuja.
Mtangazaji, unajua tatizo moja, tunachanganya siasa na vyama hivi.
Ndio.
Unajua swala ni tuelewa, kama tulivyosema kwamba walimu ni waelewa. Umeelewa?
Kweli hiyo nakubali.
Na kama unasema hivyo, na ndugu yangu hapa amezungumza kwamba ni wameelimika na nini kila kitu. Hizo mojawapo ukija kukuta hata hiyo mikopo naingia, si mwalimu ni mwelewa. Lakini mikopo mingapi ambayo naingia ambayo umiza, na sisi ambao ukifika pale sisi tunamtetea tena, anarudi kwetu, anaenda na matatizo kwa mwajiri, anafukuzwa kazi au anasimamishwa kazi, chama kinaingia
Kumtetea.
kumtetea. Na tuna walimu karibu Tanzania nzima 2040, kesi ziko mahakamani ambazo zingine tumewatetea.
Ndio.
Ziko zingine sijui wamepandikizwa za rushwa dhidi ya mwajiri. Umeelewa? Kwa hiyo utakuta kwamba hao wote hao na kila mmoja si chini ya milioni 15. Maana
Hao waliotetea samani hivi unashiriki waga zipo kamati tendaji makao makuu CWT unashiriki?
ndio.
Wewe ni mjumbe labda, kama liko ndani ya uwezo wako.
Mimi si mjumbe.
Kwa mwaka mnakusanya shilingi ngapi CWT kwa walimu?
Hiyo tunaachia makao makuu kwa sababu baraza la taifa ndio linajua kiasi na wanaoidhinisha kwamba kiasi gani kitumike.
Kwa mkoa wa Dar
Kwa nini samani? Kwa nini swali langu litaka kuwa walimu miongoni mwa vitu wanavyolalamika ni wao kuto kupata taarifa sahihi za kile kinachokusanywa, kwamba kwenye makusanyo tuliokusanya kwa mwaka 2022 2023 tulipata bilioni fulani zimetumika hivi. Kwa nini wewe kama kiongozi wa Dar es Salaam pengine usifahamu?
Hivi mimi ningeweza kuja nayo kwa sababu mimi nazo zipo.
Okay.
Kwa hiyo mngeni taarifu kwamba kusema kwamba ningewaletea hapa.
ungezipata. Kuna ambazo ushawahi kuzipitia huko nyuma, zipo kichwani hivi.
Za nyuma labda.
Unajua sisi tuna mambo
Labda kuna mwaka labda mli
Na mna mambo mengi ya sio mchezo, sio mchezo.
mengi, mambo mengi sana. Hivi kuendesha nani, kumhudumia mtu si mchezo.
Kwa mfano bajeti ya kuendesha chama hapa Dar es Salaam peke yake ambapo wewe ni katibu mtendaji, inaweza ikawa ni kiasi gani? Mnapokeaga fedha kiasi gani
Kwa mkoa wangu napokea milioni 6 OC.
kwa mwaka?
Kwa mwezi.
Kwa kila mwezi?
Yeah.
Okay. Ambapo hapo ndo
kwa walimu wa Dar es Salaam wako wangapi walimu?
Ambapo hapo
hiyo ni chama. Hiyo ni issue ya chama. Yaani bajeti ambayo anapewa kwa ajili ya kuendesha mkoa.
yeah. Sasa milioni 6 hapo unalipa walinzi, hapo unalipa umeme, unalipa nini, na hapo hapo unatoa huduma.
Safi. Ndio.
Anayotoka mkoani anapokuja hapa ana shida, tunamshughulikia.
Safi.
Sasa unajua pia kuna
Unadhani bado Samu hatujamaliza kuhusu mwalimu. Tuyamalize yote ya mwalimu afu limetajwa swala la mstaafu baada ya kutumika miaka 48.
Mstaafu, sisi tatizo moja tunashindwa kuelewa, kwa sababu wanafikira sisi ni mifuko ya jamii, kama tunawekeza.
Lakini mnakusanya fedha.
Unakusanya fedha, lakini fedha hiyo unayokusanya ina matumizi yake, mnagawanya gawanya, kama vile nilivyokuambia, kuna mishahara, naona kuna huduma, kuna michango katika vyama shirikisho, tukta, vyama vya nje, vyama vya kimataifa, michango ipo. Sasa kile ambacho kinachobaki kinarudi. Umeelewa? Huwezi ukakaa peke yako.
Naso.
Umeelewa? Ni sasa na wewe umepata fedha, hapo hapo kuna kodi ya nyumba, sijui kuna nini, kuna nini, alafu hela za kuwahudumia watoto wako chakula.
Ndio.
Mr. Nasoro, kati ya viongozi wa CWT na walimu, nani ananufaika sana na chama?
Yeah. Ni mwanachama. Ni mwanachama.
Yako malalamiko kwamba viongozi wanatajwa, zipo nao unafahamu zipo taarifa kwamba inaonekana CWT kama kuna manufaa makubwa zaidi kwa viongozi.
Kuna viongozi
Kwa mfano, jana ulitolewa mfano wa baadhi ya viongozi wakubwa kutoka kwenye chama chenu ambao walipata nafasi ya kutumika na serikali kwenye nafasi ni nyeti kuaminiwa tu,
ukuu wa wilaya.
Yeah.
lakini hawakuripoti na madai yakawa yanatajwa kwamba ni pengine wana maslahi makubwa zaidi.
Ndio tunakuja sasa katika uelewa finyu. Tuna mamlaka ya uteuzi.
Karibu.
Unaelewa? Kuna mamlaka ya uteuzi. Walimteua. Na mamlaka hizo zina msemaji. Kwa nini zimekaa kimya? Na vitu vingi vinatokea hata kwa waandishi wa habari. Utakuta kwenye magazeti wale walioteuliwa na nini. Msemaji mwenyewe mwenye mamlaka ya uteuzi hasemi. Kuna nini? Kwa nini ameelewa naye amekaa kimya? Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiangalia mazingira yaliyokuwepo, kuna mazingira mengine. Wewe katibu mwenyekiti rais alikuwa yupo. Alibaki naibu katibu mkuu na kaimu mweka hazina katika chama. Nyinyi mko kwenye vyama. Sasa top 5 pale wote hawapo.
Lakini chama
Ngoja, ngoja.
Kwa unaachaje chama alafu unaenda, si ndio point yako?
Ngoja sasa. Sasa unapoangalia una break laws za kimataifa. Maana yake wewe una mbinu ya kutaka kufanya nini?
Kwa nini mnaamini hivyo?
Tunaamini hivyo kwa sababu gani? Hapa kwa mfano tuna uongozi, director sijui nani, si ndio? Sasa ghafla wote wametoka. Nani ambaye anayekuja kuunganisha na kusimamia?
Natamani kulifahamu hilo kwa tafsiri kwamba CWT haijaandaa watu wengine ambao wanaweza. Mimi naamini chama chochote, kwa mfano, tafadhali nisikilize. Chama chochote, kwa mfano nikizungumza na vyama vingine huwa vinaniambia kuhusu namna ambavyo vinajiendesha kwa uwazi kiasi kwamba kisa mwenyekiti asipokuwepo, Samson Charles anajua namna ambavyo chama chetu huwa tunakusanya hela hapa hapa, na CWT hamfanyi hivyo?
Sasa sisi tunafanya hivyo, lakini nakwambia unaangalia mazingira.
Mazingira.
Huwezi uongozi wote, unajua hii ni kipindi cha uchaguzi, wanakaa miaka 5. Umeelewa? Sasa unapofanya uteuzi lazima uangalie ni wangapi, turudi hata kwenye mambo yetu ya siasa, ni wangapi wameteuliwa na wakakataa uteuzi,
Wachache mno.
wana sababu. Na ndio maana hata wale walipeleka sababu ambao watu wanashindwa kujua kwamba walipeleka sababu, mamlaka ikaridhia. Leo unasema hivyo, lakini leo nikuambia kwamba Rais Lea ni nani? Kama tunasema kule kato, yeye ni nani?
Si mjumbe wa LESCO ambaye anashauri nani mawaziri kwa
Sawa.
Ilileta samani, ilileta picha gani? Mimi kwangu nilitafsiri pengine flow ya information ni ndogo kutoka uongozi wa CWT. Kwa tafadhali, mimi nilivyotafsiri, mimi mtazamo wangu kwa nilichokiona, flow ya information kutoka kwa viongozi wa CWT na wanachama wao ni ndogo, kwa tafsiri kwamba jana wakati tunazungumza na mmoja wa walimu alikuwa haelewi chochote, yani kwamba ilikuwaje.
Yeah.
Wao walimu sasa ambao nyie ndio mnawasemea wanaona ni kama mlipoteza imani nyie kuaminika kutoka kwenye chama, mtu kuaminika, Mheshimiwa Rais kusema namteua mtu fulani afu kuto kurespond.
Unajua rais anaweza akateua alafu wengine akakasimu. Si ndio?
Ndio.
Lakini anayekasimiwa anayekasimu hajajua yeye analenga nini. Umeelewa? Kwa hiyo tunaachia huko katika mamlaka.
Mr.
Ya utezo anajua.
Nasoro, tuachie kwenye mamlaka.
Kwa hiyo sisi hatuingilii huko.
Tuachie hapo kwenye mamlaka.
Umeelewa? Tuiache.
Tuelewe hapo. Walimu wanachama wa CWT wanafahamu mishahara ya viongozi wao wanalipwa kiasi gani?
Mshahara ni siri ya nani? Hata mshahara wako ni siri yako mwenyewe.
Ni si
Mishahara kwenye uongozi, kwa mfano kwenye sheria
Hata viongozi hawapewi mishahara.
ya utumishi wa umma ina identify mishahara ya viongozi. Nakumbuka hili swali alishawahi kuuliza Murtaza Mangungu akiwa mbunge, akimuuliza waziri mkuu kipindi hicho Mizengo Pinda, alimuuliza bungeni unalipwa shilingi ngapi? Na Mheshimiwa Pinda aliwahi kujibu, ilikuwa bunge la 9, Mheshimiwa Makinda akasema mshahara wake na rais hautofautiani, akasema ni kama milioni 6.
Sure.
Na rais kwa maana kama milioni 9 hivi. Mheshimiwa Lipumba aliwahi na yeye kutaka mshahara wa rais uwekwe wazi, ukatajwa.
Yes.
Sawa? Ukija ukashuka mpaka katika ngazi za viongozi kama wakuu wa wilaya inaenda milioni 3 zinatajwa.
Get it.
Sawa? Ninajaribu kupiga picha kwamba mshahara kama ni siri, mshahara wa mkuu wa wilaya huenda ni mdogo kuliko mshahara analipwa kiongozi wa CWT, kiwango cha kukataa kazi hiyo. Aoni kwamba kuweka mshahara kuwa siri ni moja kati ya tashwishwi, wasiwasi wa walimu juu ya uendeshaji wa CWT.
Kwamba mna maslahi binafsi.
Hapana. Yaani turudi kwa mfano mimi kama mwalimu.
Ndio.
Mimi kama mwalimu siwezi nikatoa mshahara wangu kwa sababu mshahara ni siri yangu.
Safi kabisa,
Umeelewa?
Lakini mna chama ambacho kina nani?
ndio.
Ngoja. Ndio maana nikasema sasa unapozungumza viongozi useme viongozi gani?
Mshahara ni siri, inakubalika.
Sisi kwa kifupi
Kwa viongozi kwa mfano mwenyekiti nani au wengine hawapewi mishahara.
Hawalipwi
Wao si watumishi wa serikali.
kwenye CWT.
Tuna mwenyekiti wa wilaya ni mtumishi wa serikali, yeye akishagombea anachaguliwa na kwenda pale na hudumu.
Top leaders, katibu, kuna rais wa CWT na katibu, wale wa juu mweka hazina hawalipwi, wa CWT taifa hawalipwi,
Mweka hazina alipwi mshahara.
rais.
Rais analipwa.
Sasa walimu wanajua hizo kwa sababu
Rais alipwe na wala mweka hazina alipwe. Anayelipwa ni mtendaji, katibu.
katibu tu.
Ndio maana tunaosema muangalie kwamba mnaposema viongozi mseme viongozi gani.
Safi. Sasa walimu wenyewe kuchangia wenyewe.
Kwa sababu wale ambao wanatoka sasa, unapotoka wewe umechaguliwa umeingia ITV. Ukiingia pale unalipwa mshahara. Umeelewa? Hao wengine ambao huko wengine wanaokuja ambao wanachaguliwa kama watu wa siasa, wale hawalipwi.
Wanalipwa posho.
Walipwa posho tu.
Sasa walimu wanajua hizo
Wanafahamu.
walimu
Wanajua?
Anachouliza mwalimu, hata huyo unaosema huyo anafahamu. Na
sio
mgogoro mkubwa unakuja tu wakifika. Sisi tuna uhuru wa kupitiliza katika demokrasia.
na uwazi eh?
Uhuru umezidi.
Umezidi. Yaani wewe hata kama sasa hivi ukisema hapa mimi nataka kugombea nafasi ya katibu mkuu huko huko chini, na hakuna mtu ambaye atakukata nini, mnaingia kama mmefuatilia chaguzi zetu utakuta rais wako 40 na naona uko wazi, kwa sababu tukienda katika vikao tunapewa mapato na matumizi ambayo viongozi ukirudi huku mnakwenda mnatoa.
Uhuru upo, uwazi. Safi. Na uwazi vipi kuhusu uwazi kwenye chama chenu? Mwalimu wa jana alisema hawapati taarifa hizo.
Yes. Wanapata taarifa na wanawakilishi wao katika kila shule.
Sasa
Mimi na Sam ni waandishi. Kuna mwalimu kwenye simu.
kuna mwalimu anapiga simu.
Hello, habari za asubuhi.
Habari ya asubuhi tena, nimerudi tena kwa mara ya pili.
Sasa kwa mara ya pili tumewanyima nafasi wengine.
Kuna wengine.
Tafadhali watu jaribu kumpata mwalimu mwingine tafadhali. Nitamani kuzungumza naye, ana hoja nzuri, lakini sasa tukimsikiza tu mwalimu mmoja tutakuwa
Unasikia nilikuwa namalizia kwamba tabu inakuja wanapogombea, huyu alikuwa kiongozi akishindwa anataka kuna nini?
Sio nimempata mwalimu mwingine. Hello, habari za asubuhi. Habari za asubuhi.
Mbele kwako.
Safi. Ni mwalimu nazungumza naye?
Okay, nipokea namba hii.
Jamani.
Kumekucha, kumekucha. Kumekucha. Ngatu. Haya,
Wakora.
Kwa hiyo unakuta shida inakuja kwenye swala la madaraka.
tuendelee.
Hata kwenye vyama iko vipo, kuna ile kuchafuana, ile mradi yeye anataka aende.
Kwa unaamini kinachotokea ni watu kuchafuana?
Na nicho niseme tu, katika vyama vya wafanyakazi tuna mambo ya internal na external forces.
Okay.
Sasa kuna mwingine anataka chama kibezi kuwa sehemu ya mwajiri.
Mr. Nasoro. Hebu tumsikie mwalimu.
Simu. Mwalimu.
Halo?
Za saizi
Safi.
Njema, habari za asubuhi, napiga simu kutoka wapi?
mzima kabisa.
Njema, wewe ni mwalimu?
Sisi
Mimi ni mwalimu kutoka halmashauri ya jiji la Mwanza,
ndio.
Unaitwa nani?
naitwa Mwalimu Maulilo.
Pengine maji. Mwalimu.
Ah, sio mbaya. Haya, Mr.
Sawa.
Teacher unasikilizwa hapa na kiongozi wako huyu hapa.
Huyu ni wa Mwanza.
Sasa anawaambia lile gorofa lile la Mwalimu House, anawaambia ni la walimu.
Anamwambia.
Ndio.
Kama Mungu kama ana hofu ya Mwenyezi Mungu, waambie watoe hati ya kiwanja ili waonyeshe wananchi hii ndio hati yenu.
Tafadhali.
Hiyo gorofa hiyo ni la walimu, tuna hofu ya Mwenyezi Mungu, hati yenu ni hii.
Warudi
Tafadhali rejea.
Kwa nini kuna kigugumizi hapo? Kama unaenda kanisani au unajua Mwenyezi Mungu yuko, tunatoa hati na hela ni ya walimu, kwa nini mnaficha hiyo?
Kwa nini anasema hata
nini?
Haya, hati ya jengo la Mwalimu House. Na hii utaijibu sasa kwa uwazi kwa sababu nilikuuliza mara
yuko hewani ile asikilize, mwache hewani akiwa anasikiliza. Anasema
Kwa nini hao wanakomaa kisife? Sisi watusikilize sisi wenye chama ndio sisi. Ipo siri chini ya kapeti, wanakula bata hao.
Unachotaka kusema ni walimu
Mimi na miaka 32 kazini hapo leo nikistaafu na miaka 50 na kitu, unanipa bandari 10, umenikata miaka 32. Hata kama hujui hesabu inaingia akilini. Yaani nimeanza kazi 91, leo ni 23, na staafu unanipatia bandari yenye mabati 12.
anakata shindo.
Kwa hiyo wanamjua Mungu.
Mwalimu tafadhali, natamani unisaidie hili. Vipi kuhusu uwazi wa taarifa kutoka kwa viongozi wa chama cha CWT kwenu wanachama?
Hapo ndio kuna mgogoro. Kwa mfano, kwa nini wasituambie amekuja auditor amepiga hesabu kwa mwaka tumeingiza hii, amekuja amesema kwa mwaka faida hii. Kwa nini haya yanakuwa ni siri hii ajenda ya vikao?
Haya mwalimu, nikushukuru.
Asante, Mungu awabariki.
Haya.
Sasa unajua Mr. Nasoro, mi kuna kitu hapa nakiona. Upande wa walimu of course sio wajinga kuwa na malalamiko na yeye, lakini upande wenu internal pressure kama ulivyoniambia ninaifeel sawa. Nimepita kwenye organizations mbalimbali, kwa kweli hakuna kitu kimekaa smooth hivi. Wewe binafsi unadhani kuna kitu kinaweza kika minimize pressure, na ni kitu gani ambacho mimi naweza nikasema kwamba uwazi ndicho kitu kinawatatiza sana walimu? Mengine atakuwepo tu.
Unajua ndugu mtangazaji, ni kwamba uwazi upo. Uwazi upo.
Kwa mfano swali la
Kwa mfano sasa sisi tuna uwakilishi, umeelewa?
ndio.
Kwenye mikutano yao mikuu wawakilishi kila shule
Ndio.
wanahudhuria. Kila shule.
Sasa wanaopiga simu.
Wawakilishi
Kwa mfano swali hili.
Na wawakilishi wanawachagua wenyewe.
hao walimu wanachagua wawakilishi.
Wenye huko huko shuleni.
Da, sasa hapa
Kwa nini wanalalamika? Kwa mfano hili ambalo anasema tupate uwazi wa hili. Ameuliza kuhusu hati ya jengo la Mwalimu House. Anasema ni michango yao na yeye ni mwalimu, anauliza hati iko wapi?
hati iko wapi?
Sasa ukizungumza hati, Kila kitu kina utaratibu wake. Hati zinahifadhiwa wapi?
Ila ipo.
Ipo ya chama.
Mshai kuwaonyesha kwenye group la
Chama cha walimu ipo, na ukienda katika nani, ukienda makao makuu unatolewa, haitoki tu hati wewe useme kwa mfano au jengo la Chadema au pale kwamba mtu anasema mimi haiwezekani.
Samani katibu, kwa
Kwa nini wanalalamika?
nini ameuliza? Kwa nini ameuliza kuhusu hati kwa mawazo yako?
Sisi wenyewe tuelewi yani.
Unasikia jengo la mwalimu ni ya chama cha walimu, ipo hati.
Kwa nini ameuliza?
Anachanganya vitu, ndio maana nikasema uende kwa undani. Unajua kuna mwingine anachanganya vitu. Niwaambie wazi. Kwa sababu gani? Lazima tuwe makini. Unajua vyama vyote Talgu nani wote tunakatwa asilimia ngapi? 2%. Umeelewa?
Ndio.
Lakini ukija ukiingia kwa undani ndio utajua sasa kwa sababu gani sisi katika vikao vya wilaya inajumuisha walimu wote na taarifa zote za fedha, makisio yao, nini kinapatikana, ni shilingi ngapi wanapata. Tarajio letu kwamba yule mwakilishi akirudi, umeelewa? Akirudi kazini kwake anatoa mrejesho.
Ndio.
Mr. Nasoro, sasa iko hivi, kisa tutaongea na producer Jumatatu kama tutaweza kuendelea, kwa sababu kesho ni siku ya ukimwi duniani.
Wapate wawili.
Hatutaweza kufanya nani wanapima. Sasa Jumatatu tutafute walimu wawili, kama unaweza kukaja hapa, tutatafuta mwingine pale UWT mje hapa tuone part 2 itakuwaje.
Inategemeana. Hata yeye mwenyewe.
Tunaangalia uwezekano, tutaongea na mzalishaji wa kipindi.
Kwa sababu hapa nilichokiona hapa,
Kuna madukuduku ya kutosha.
yani hapa it's not about fact za mtu kusoma, ni vitu real.
Ehe, kuna
Mwalimu aseme, CWT ajibu.
Unajua hapa mmechanganya kitu kimoja, kwa sababu tumeanza kwamba tunakwenda mwalimu kuingia kwenye chama kingine, mwalimu kukatwa na nini, umeelewa?
Kipi kati? Kwa huko tushajibu.
Tumeshajibu, tumekwenda. Tukaja katika masuala ya uwazi, tukaambia sisi tuna grade.
Uwazi.
Sisi kwa mfano wilaya wanapotoka, yani wale wanaenda kwenye wilaya, kuna mikutano mikuu ya wilaya.
Hapo ndo tukakwama. Ndio.
Kwa hiyo wale wanakwenda wakilishi kila shule, kila shule. Kwa hiyo wanapata taarifa.
Kwa hao walimu ambao wanasema hawana taarifa.
Sasa tuwaulize wawakilishi wao shuleni.
Wanawapaje taarifa? Ndio maana nikakwambia hivi, hii kwa kinachoonekana, unaona simu pale, hii simu inakaribia kupasuka jinsi ninavyoita.
Yes.
Sasa itabidi tutafute utaratibu. Labda na maswali mawili chap kwa sababu muda unaisha kwako.
Yes. Yes. Yes.
Bila CW
CWT.
bila CWT walimu Tanzania wangekuwa wapi?
Ingekuwa pabaya sana.
Wangekuwa pabaya sana.
Kwa sababu nikuambie kimoja tu. Kulikuwa na waraka kandamizi
Ndio.
ambayo wewe kwa mfano una daraja unafika mwisho F. Umeelewa? Huendelei, utakaa hapo mpaka wengine watakukuta.
Okay.
Na ukienda kusoma kuongeza elimu, kwa mfano ulikuwa na diploma, ukiongeza elimu, kwa mfano uko katika daraja la 3 D au umefika mpaka F, umeelewa? Ukienda kusoma ongeza elimu, ukija unarudishwa kiwango cha chini D ulipoacha.
Pale ulipoacha. Mshahara ule ule.
Tukasema hivi mwalimu ni kitu gani ambacho kimemmotisha kwenda kusoma? Yaani hapa unataka kumzuia mfanyakazi asiende wapi? Kusoma. Maanake anaanza kuna faida gani?
Ndio.
Yeah.
Nimefika
Degree nimesha kuona
kiasi hiki, nimekuwa kiwango hiki, niko kwenye I, alafu nikienda kiongeza narudi D.
D mule mule inakuwa
Umeelewa? Na ndio maana sasa hivi kwa upande wa walimu bila kusimamia, chama kimepigana kwa nguvu sana na serikali
ikafika hapo ilipo.
Okay.
mpaka wakafungua. Leo mwalimu yule ambaye alikuwa yuko kule alikuwa anaishia kwenye E, anaishia kwenye F, anakwenda mpaka kwenye E.
Madaraja.
Madaraja hayo.
Ni kweli wanapandishwa kwa vitendo?
Diploma anatoka kwenye F, ilikuwa anakwenda mpaka I. Mwenye degree huyo alikuwa amezuia, sasa anatoka I anakwenda H.
Asante kwa kujibu hilo swali.
Kwa kiasi.
Swali la pili ninalokuuliza, mkisema leo mseme jamani, wanaotaka kubaki na CWT kwa sheria, kama kuna sheria imetwist, wanataka kubaki na sisi wabaki, wanataka kuondoka waondoke. Unadhani wataondoka wengi, wabaki wachache, Au wataondoka wote, ama wewe unadhani wataondoka wachache?
Hilo mpaka ufanye analysis. Wengi watabaki ambao najua
Unaamini walimu wanaipenda CWT?
ndio wanaipenda. Wanaipenda sana.
Na mimi nitamani unisaidie hili. Chochote kinachosema, Waswahili wanasema lisemwalo lipo kama lipo laja. Kwenye simu tulizozipokea chache, walimu wanaonekana wengi wana malalamiko. Na sifa ya kiongozi ni kwenye malalamiko, kusikiliza na kutafuta suluhu. Bila shaka tunakubaliana mpaka hapo. Wewe kwa nafasi yako unadhani nini kinatakiwa kibadilike CWT tupunguze malalamiko kwa walimu?
Sisi tunaongeza huduma.
Huduma mnazotoa pengine si nzuri?
Ni nzuri, lakini unaongezaje ni inategemea na mapato.
Kwa hiyo mnataraji mapato kuongezeka?
Kama walimu watakuwa wanaajiriwa, mnapata wanachama wengi na mnatoa huduma kwa
Kwa hiyo mnachotamani ni mapato tu yaongezeke ili huduma.
huduma. Sisi tunatamani huduma, kwa sababu kuna wengine wakija kuletea leo, akija mwandishi akikwambia hapa, atakwambia mimi siwezi kuiacha CWT, najua ilichonifanyia.
Ndiyo.
Umeelewa? Sasa mwingine anasema kwamba nyinyi mmekaa kwa matatizo tu. Maana unaweza kuambia sisi tunafanya hili, tuna kesi na nini. Vyama hivi vimeanzishwa kwa sababu ya matatizo.
Changamoto ndizo.
Changamoto ndio zimeanzisha hivi vyama.
Na
Leo tusingefika hapa kama vyama havipo.
kwa sababu
Maana huwezi ukasema kwamba mimi mshahara wangu sinalipo. Leo ukikuta walimu wanalalamika, wengine likizo
hawapati.
hawapati au zipo lakini hawalipwi.
Ndiyo.
Juzi kwa mfano tulikuwa nani hapa? Tulikuwa Ilala kwenye baraza.
Ndiyo.
Mpaka halmashauri imekubali kuingiza milioni
Bilioni.
mbili.
B, eh?
Yes, ili kuondoa tatizo la walimu kwa mapato ya nini ya ndani.
Na kwa sababu ya muda katibu, ukipata nafasi kushauri uongozi pale juu CWT, wale viongozi wenu wa juu, unawashauri nini?
Ni mshikamano.
Hawajashikamana?
Ni mshikamano na kuendelea kupambania wanachama ili wanachama wetu, kwa sababu tunapokaa na serikali ndio wanachama wetu wanapofaidika, kwa sababu yule ni mwajiri. Sasa vitu vingi ambao lazima waongeze pressure katika vitu ambavyo ni muhimu kwa wafanyakazi wetu, na sisi tunasaidia.
Of course, Katibu bwana wa chama cha walimu mkoa wa Dar es Salaam, mimi cha kwanza nikupongeze kwa kuwa jasiri, kwa sababu mishale unakutana nayo kwa kweli ni mingi sana, lakini una utulivu wa kutosha kujibu hoja.
Yeah.
Of course hiki chama ni cha muhimu sana. Yani sidhani kama kuna idea nzuri ya kusema kivunjwe tugane hela.
Hapana.
No, ni kiimarishwe katika mrengo wa kujaribu kuweka mambo sawa.
Na kinasaidia kweli.
Mwisho wa siku kila mtu aone hiyo kama ilivyo wanasema keki ya taifa
Yes.
Wote wagawane.
igae kila mtu. Basi hii keki ya CWT kila mwalimu, kwa sababu unaona kuna chama kingine kimeanza wanasema
Na ndio maana hapo mwandishi, ndio maana tulipotoa hisa 100 kwamba tukitaraji benki ikizalisha faida, tukahamasisha walimu, kwa sababu wewe ndio mwalimu mwenye benki, ingia pitisha mishahara yako, umeelewa?
Kule nielewe. Hivi benki haijafa eh?
Kule ipo, pitisha mishahara, unasikia?
Kuna mwalimu kasema imekufa walimu jamani.
Pitisha mishahara.
Mnaisingizia benki.
Ukipitisha mishahara, wakati unafanya transaction ndio wanapata watu faida.
Eti wanasema wanaona wasiweke kule wapate uwazi.
Sasa hawapeleki.
Wanasema hawaoni uwazi.
Niwaambie kitu kimoja, tulipopelekwa watumishi wa serikali tulishauriwa kwenda NMB, tulishauriwa, tuliambiwa wote waende kwa sababu serikali ina hisa. Sasa leo wewe una hisa kule, nenda ili upate.
Kwenye benki yao.
Huwezi ukaweka duka alafu unaenda kununua kwa jirani ukitaraji faida kwenye duka lako hapo,
Nunua kwako.
Kwa hiyo ndio maana benki huko inakwama uendeshaji.
inakwama. Tuna walimu wengi
Kwa hiyo benki ya mwalimu imekwama.
ipo, yani
Inasuasua tuseme.
kutoa faida
Faida stahiki.
Kwa sababu ya muda
faida lazima wewe mwenyewe unajua. Kwa hiyo hata zile faida lazima watu muwepo.
nimeshaelewa hiyo. Uzuri mimi
Sasa mtu unalalamika kwamba sipati faida. Je, umeiweka?
benki yenyewe mwenzangu katibu, nikushukuru.
Asante.
Ulikuwa wakati mzuri.
Nasoro Mwishehe Suleiman, katibu walimu chama cha walimu mkoa wa Dar es Salaam.
Sisi tunafurahi na tunachokitamani, mtatusamee kama kuna wakati tulikuwa hatuwaulizii walimu maswali yenu vizuri.